Jina langu ni Dr. Leonard Douglas Akwilapo, ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo hii hapa tumekutana na watumishi wapya katika wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Takribani watumishi 400 wamebadilisha kada kutoka kada ya ualimu na wanaingia katika kada ya Uthibiti Ubora katika masuala ya kielimu. Tumepata kibali cha kuajiri hawa watumishi 400 na tunashukuru sana Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa kukubali maombi yetu ya muda mrefu kwamba tuna matatizo makubwa sana ya uhaba wa Wathibiti ubora katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tumepata kibali na tumewachukua hao, tumewapata. Sasa katika hatua za mwanzo kabisa unapopata mtumishi mpya, kitu muhimu kwanza ni kumpa mafunzo, kumpa semina elekezi kuhusu majukumu yake mapya ambayo anakuja kukutana nayo katika wizara mpya. Kwa hiyo sasa hii tumewaita hapa katika Chuo cha Walimu Morogoro. Tutakuwa na awamu tatu kwa sababu kuwakusanya wote 400 kwa wakati mmoja tuliona itakuwa vigumu kutoa mafunzo ambayo yatakuwa na tija. Kwa tumeweka makundi matatu. Kundi la kwanza lilianza leo, ni mafunzo kama ya siku 6-7 hivi, na watajifunza mambo mbalimbali yanayohusu sheria mbalimbali, kanuni za utumishi katika umma. Tunaamini kwamba inawezekana wale pia walipata mafunzo kama, lakini hakuna ziada ambayo ni mbovu. Kwa tunawapa tena mafunzo kama hayo, waelewe kanuni mbalimbali za utendaji kazi katika sekta ya umma. Lakini baada ya hapo watapewa mafunzo yanayohusu eneo lao sasa la Uthibiti Ubora. Tunategemea wakafanye nini katika halmashauri zao huko watakapokuwa wamepangiwa. Wazingatie taratibu mbalimbali za kusimamia udhibiti wa ubora wa elimu. Na nimewaeleza pale kwamba serikali ishafanya mambo mengi katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kujenga ofisi za Uthibiti Ubora takriban 100 nchi nzima katika halmashauri mbalimbali. Lakini vile vile tumenunua magari, tumenunua pikipiki zote za kuwasaidia, tumeweka vifaa katika maofisi. Kwa hiyo nimeambia kwamba wanaenda kuanza mahali ambapo ni pazuri. Kwa hiyo na wewe waende na moyo wa thabiti wakafanya kazi kwa manufaa yetu ya Wizara ya Elimu katika kuinua ubora wa elimu katika nchi yetu.